Ndugu Polepole, ninaamini kwamba kwanza katika tasnia hii ya siasa upo katika muda mrefu.
Ndio.
Sasa hivi karibuni tuliona wanasiasa kutoka vyama vya upinzani wakihamia CCM, na wakihamia CCM wanakuwa wanapoteza nafasi, sifa ya kuwa mbunge katika chama chao. Na wanapokuja CCM wanapewa nafasi ya kugombea ubunge. Kwa mfano nani, Abdalla Mtulia na
Abdalla Mtulia
Mm.
hata Waitara nafasi za uongozi.
wanapata nafasi za uongozi.
Ndio, ndio.
Na tunavyojua kwamba ndani ya CCM kuna wale watu ambao kwa muda mrefu wamekuwa katika chama na wana uwezo wa kupewa ridhaa ya kuweza kugombea katika sehemu hizo. Je, hili limekaaje katika ndani ya chama? Ni sifa zipi ambazo mnazitanguliza kuweza kuwapa hawa ambao walihama kutoka vyama vyao na kuhamia Chama cha Mapinduzi na moja kwa moja kuweza kupewa nafasi kupeperusha tiketi ya Chama cha Mapinduzi?
Kwa nini imekuwa rahisi kuwaamini watu ambao wanahamia?
Mm.
Sasa jamani, unajua hili nalo mara nyingi limezungumzwa sana labda na wapinzani hivi. Watu kuhama vyama hawajaanza leo.
Mm.
Sahihi kabisa.
Watu kuhama vyama, mimi nikikumbuka chapchap labda mwaka 58, umeelewa, ndio watu wameanza ni kama kuhama vyama. Yuko mzee mmoja alikuwa anaitwa Sarwat.
Mm.
Anatoka Mbulu enzi hizo.
Ndio.
Na kwenye chama ni kama vile walizingua. Yule bwana akasema kama nyinyi namna gani basi mimi nagombea kivyangu.
Mm.
Tafsiri yake ilikuwa yule naye alihama. Lakini mwaka huo huo wa 58 wakati tunapiga kura tatu,
Mm.
katibu mkuu wa CCM alihama chama.
Mm.
Watu wanadhani hivi vitu yani vinatokea siku hizi. Mwaka 58 tulipokuwa tunafanya utaratibu wa kushiriki kura tatu, katibu mkuu wa CCM alisema sisi tunapokwenda kwenye uchaguzi huu wa mwaka 58, serikali ya kikoloni ilisema kura zitakuwa tatu, unachagua mzungu, Muhindi na Mwasia pamoja na Mwafrika.
Mm.
Afrika.
Mwalimu Nyerere akasema tukubali kwa sababu si wazungu tunao wana CCM. Kwa sababu kulikuwa kuna wazungu hapa wa Tanzania. Hata leo kuna wazungu hapa wa Tanzania. Hii dhana ni vizuri watu wakaifahamu. Kuna Waasia wa Tanzania hapa. Sasa kwa sababu hawa wamesema tufanye kura tatu, kubalini.
Mm.
Sisi tutawapigamo umo umo.
Mm.
Sisi wazungu tunao, Waasia tunao, na hao Waafrika ndio tumejaa tele.
Mm.
Mtemvu ambaye alikuwa katibu mkuu wa CCM wakati huo akakataa.
Mm.
Akasema mimi sikubaliani, huu uchaguzi uwe tu wa Waafrika peke yake.
Mm.
Sasa yule kwa mbaguzi. Kikao kilifanyika Tabora.
Okay.
Akajiuzuru, akaondoka zake.
Mm.
Ni CCM tu imeweza kufanya mambo haya.
Mm.
Na wakihama watu kutoka upinzani inaonekana nongwa sana. Ila wakihama watu kutoka CCM huku kwenda huko kwingine inaonekana kama jambo la heri hivi.
Mm.
LOWASSA alikuwa CCM. Alihama.
Ndio.
Akaenda. It was okay. Hakununuliwa yule. SUMAYE alikuwa CCM. Alihama.
Mm.
Akaenda zake upinzani. It was okay. Hakununuliwa yule. Na wako watu wengi.
Mm.
Kwa mfano huyu MOLLEL. MOLLEL ambaye ni naibu wetu waziri wa afya.
Wa afya ndio.
MOLLEL alikuwa mwenyekiti wa vijana kule anakotoka, Siha kule.
Mm.
Alihama kwa sababu walimfanyia figisu ndani ya chama.
Mm.
Ndio akacross. Na unajua wana CCM hawapigii kura mtu wa mwingine.
Mm.
Wana CCM wanaweza kupigia mwana CCM mwenzao aliyoonewa akaenda upinzani. Ndio maana nikasema kipindi hiki sisi tunachotaka haki itatendeka ndani ili wana CCM wote wapigie kura mwana CCM mwenzao ndani ya CCM.
Ndani ya chama.
Mm.
Sasa nikirudi kwenye hoja yako. Mtu amekuja akasema jamani, nimekaa kwenye chama hiki, ninapata mshahara mzuri wa ubunge, sina shida, mke wangu anapendeza, unaelewa, wale wa baba, lakini huku hakuna chama.
Mm.
Ni heri nikawe, umejua, mvuvi. Maneno haya alikotoa Mtulia.
Mm.
Ni heri kawe mvuvi.
Mvuvi.
Anazungumza yule Godwin MOLLEL, anasema heri mie nirudi kuwa daktari wa watu.
Mm. Okay.
Nikapata kipato, umejua, humble, yani nikapata kipato kile cha sio cha kunipitiliza mahitaji, lakini ambacho alhamdulillah maisha yanafanya nini?
Yanaenda.
Yanaenda kwenda.
Mm.
Kuliko nipate mamilioni ya ubunge wenye fedheha.
Okay.
Akajiuzuru, lakini akasema nimefuatilia kazi inayofanyika. Nimegundua kama kuna chama makini ni CCM.
Mm.
Ninaomba ikiwapendeza niwe mwanachama.
Mm. Mm.
Wale watu hawakuomba ubunge,
Waliomba uwanachama.
Wanachama.
waliomba uwanachama.
Na tukawasikiliza, tukawatathmini na tukafuatilia sababu za kutoka kwao. Na hawa watu wameomba sana muda mrefu.
Mm.
Na kuna watu hata sasa wako kwenye chama cha Mbowe wameomba, tumewakatalia.
Okay.
Sasa hii mkinialika siku nyingine nitakupatieni orodha.
Mm.
Unanielewa bwana?
Muda tunao.
Ngoja. Maana unajua kama watu wanataka kumwaga mboga, unajua sisi tunamwaga si ugali tu, hata na maji ya kunawa, unaelewa?
Unamwaga ugali.
Basi ikikupendeza utatudokeza baadaye.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja.
Muda upo.
Kwa hawa wameomba, tunaomba uwanachama.
Ndio. Mm.
Basi vikao vilivyoketi vikafanya tathmini, tukajiuliza nani anakubalika kwenye eneo hilo na msingi wa kukubalika ni nini?
Mhm. Mm. Mm.
Tukasema huyu alichaguliwa 2015 na wana CCM na wasio wana CCM.
Mm.
CCM.
Okay.
Kwa kama tukisema tuna utafiti wa kujitosheleza wa hivi karibuni, utakuwa ni uchaguzi alioshinda huyu.
Mm.
Umemsikiliza unyenyekevu wake?
Mm.
Umemsikiliza hoja zake za kutoka alikotoka? Ndio ndugu Bashiru anasema huu ni kama mzinga wa adui tumeuteka, unauchukua ule mnageuza, mnaendeleza nini?
Mm.
Mapambano.
Mapambano ndio.
Mm.
Kwa hiyo wale ndio walipewa dhamana kwa mtindo huo.
Okay. Kwa hiyo ilitumika busara.
Baada ya tathmini kubwa, ni hekima kwa kweli, ni hekima, ni hekima kwa kweli.
Na okay, sawa. Mm.
Na nataka kuweka jambo hili sawa kwa sababu kuna hasa hasa wapinzani na watu wasioifahamu CCM vizuri, kwa sababu CCM huhitaji kwenda shule, iko ndani, kwa sababu sisi ndio chama pekee hapa Afrika ambao wanachama wetu ni imani.
Mm. Okay.
Kwenye vyama vingine wanachama wao ni mkumbo, unaelewa eh?
Mm.
Jamaa yangu yuko chama kile, basi na mimi nakuwa chama kile. Chama chetu lazima uamini.
Okay.
Na ndani ya katiba yetu ibara ya 4 inakueleza mambo ambayo unatakiwa uamini.
Mm.
Na ukiwa mwana CCM, kabla haujakuwa mwana CCM lazima uwape kwa Mungu wako kuiishi imani yetu.
Mm. Okay.
Ni mwiko kwenye chama chetu
Mm. Sawa sawa.
kuweka kauli kwamba mimi niko CCM kwa sababu nataka uongozi na utafuta
Mm.
Uongozi.
kwa udi na uvumba.
Mm.
Yani ni ile kulalia mlango wazi, ni mwiko, kwa sababu kwenye chama chetu uongozi hautafutwi, umejua, kwa udi na uvumba.
Mm. Okay.
Uongozi mtu hupewa na chama, na chama humpa mtu anayestahili, mwadilifu, madhubuti, mchapakazi, mnyenyekevu, ana nidhamu ya chama, mtu hodari, mtu bora miongoni mwetu, anayeweza kulinda na kutetea maslahi ya umma wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi.
Mhm. Okay. Mm. Ndio. Mm. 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 Mm.
Mtu huyo chama kinampa uongozi,
Ndio. Dhamana hiyo. Okay.
inaitwa dhamana. Kwa ni mwiko kusema mbona kuna wana CCM wengi hawajapewa?
Sawa sawa.
Kwani tulikaa kikao siku tukahadiana tutakupa?
Mm.
Mbona unakosa nidhamu? Hatujawahi kukaa kikao hapa cha kuhadiana tutakupa, unanielewa?
Eh. Okay.
Tunachosema wewe endelea kukitetea, kukipigania chama chako. Kwa nini? Kwa sababu imani yako inakuongoza kusema hivyo. Imani tunapoapa kwenye CCM, tunaapa tukiwa tumeamini ibara ya 4.
Mm.
Tunaapa tukiwa tumezingatia masharti ya wanachama, tunaapa tukiwa tumezingatia ahadi za mwana CCM.
Mm.
Na ahadi moja ya 8 na ya 9 inasema, nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko.
Mm.
Mwiko.
Ahadi ya 9 inasema, nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM na raia mwema wa Tanzania na Afrika.
Okay.
Tafsiri yake nini? Hamna sehemu yoyote hapa inayosema na pia watanipatia uongozi.
Mm.
Sio, unanielewa vitu kama hivyo? Kwa hii tulifanya uamuzi wa hekima kwamba msikilizeni huyu.
Sawa, nakupata vizuri. Mm.
Kwa mfano, sikutaka kuzungumza mambo ya Lijualikali hapa leo.
Eh.
Lakini hapana, yani kwa sababu ni jambo dogo, jambo la Lijualikali kwangu mimi ni jambo dogo sana.
Funguka tu. Eh. Aha. Sawa.
Na napenda wana CCM wa Kilombero wafahamu hivyo, ni jambo dogo.
Mm. Mm.
Lakini nawapeni mfano, msikilizeni Lijualikali alivyoongea.
Mm. Ndio.
Mwanaume mpaka kamwaga chozi bungeni.
Eh.
Mimi naonewa. Unajua jambo si dogo.
Ukiona mtu mzima analia, ujue kuna jambo.
Analia, ujue kuna jambo. Sasa anakwambia hivi, mimi yule alichokifanya pale ndio kaachia ubunge, yani ile rasmi kwa maana ya chama, kachaacha chama pale, unanielewa vizuri?
Mm. Ndio. Yeah.
Lakini katika mazingira ambayo kuna mgongano, unajua unapoacha, unapo Unapoachana kwa mgongano huwa ni jambo ambalo linahitaji zaidi ya mamlaka moja kusema huu mgongano umeisha au hujaisha.
Mm. Mm.
Yule bwana anasema mimi kama ni mambo haya ya uongozi basi nitarudi Kilombero, nitalima mpunga mimi,
Mm.
Takuwa hata bodaboda.
Eh.
nitaendesha bodaboda, mimi bado kijana na miaka 35.
Eh.
Yes, madereva bodaboda wengi wana mpaka miaka 48.
Eh, mpaka 40.
Unajua wapo.
Eh.
Sasa msikilize huyu jamaa, hebu jiulize yamemfika nini huko alikotoka.
Mm.
Unajua
Kweli kabisa.
Mm.
usije ukasema baba yako anajua mbio, tizama anayemkimbiza ndio unatakiwa ujue ni nani.
Ni nani? Eh.
Umefahamu?
Ndio.
Okay.
Kwa ni vizuri watu wakafa. Kwa hawa watu tunawathamini na wana CCM wanafahamu, kwa sababu chama chetu ni imani.
Mm. Mm.
Mtu akijiunga chama chetu, imani ya kwanza ya CCM ibara 4 ibara ndogo ya kwanza inasema binadamu wote ni sawa, hatubaguani sisi, wewe umekuja jana, huyu kaja juzi, ni mwiko kwenye chama chetu, sisi wote ni sawa.
Ni sawa. Mm. Mm. Ni sawa.
Sawa.
Kwa mfano zamani alikuwa anasemaje, wewe unaweza kuwa mwana CCM wewe kama mzee Kingunge, Mwenyezi Mungu amrehemu, si ndivyo?
Eh. Eh.
Ndio.
Ndio.
Haya, nasema moja, siwezi kuwa sawa naye kwa sababu yule ni mzee, alikuwa tangu zamani, mimi sikuwepo zamani, au sivyo?
Mm.
Ndio.
Mm.
Lakini huwezi kuupima uwana CCM wa mzee Kingunge kipindi hicho na uwana CCM wangu mie, kwa sababu tukiangalia kwa marika kanizidi.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini je, kunizidi rika la kuwa kwenye CCM inamaanisha kanizidi ushikaji wa imani yangu kwenye CCM? Nitakwambia hapana.
Mm. Mm.
Kabla hajaondoka alisema CCM imekosa pumzi, na kama vile aliondoka kwenye chama chetu.
Mm. Ndio.
Sasa najiuliza hiyo miaka yake mingi kwenye CCM ilimsaidia vipi kukilinda na kukitetea chama chetu?
Mm. Na ndio.
Lakini wako watu wamekuja miaka michache tu kwa umri wao.
Mm.
Hapa wote ni vijana.
Ndio.
Ndio.
Hamwezi kusema nyinyi mmekuwa kwenye CCM kwa miaka 40. Ina maana sisi wana CCM wazuri.
Mm.
Mfano, natoa tu mfano.
Mm.
Of course mahali pengi wengi ni wana CCM hilo. Yes.
Ila sio studio.
Nimetoa kama mfano tu.
Mheshimiwa Pole.
Ndio.